Warumi 12 mstari wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. Biblia yako nasema hivyo. Bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kila mtu amepewa kiasi cha imani. Na anapozungumza kila mtu anamaanisha watu wanaoamini, hamaanishi watu wote duniani. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwenye Wathesalonike wa pili mlango wa 3, nikaanza mstari wa kwanza, anasema hivi: hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. 2, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Kwa hiyo imani inayozungumzia kwenye Warumi 12:3 ni imani ya wale ambao wamemwamini nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kama umemwamini Yesu Kristo, wewe umepewa kiasi cha imani. Na kwenye lugha ya Kiingereza anasema the measure of faith, kwamba wote tumepewa kiasi sawa sawa, kiwango sawa sawa cha imani. Kwa hiyo wewe unayo imani na mimi ninayo imani. Sawa? Okay. Twende Yuda mlango wa kwanza mstari wa 3. Anasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hebu sema, nimekabidhiwa imani mara moja tu. Kwa hiyo nina imani. Sasa wengi mkisikia hivyo mnakimbilia sema, lakini vipi kuhusu Warumi 10:17, basi imani huja na huja kwa kusikia neno la Kristo. Nenda kasome vizuri. Ukisoma alichokuwa akizungumza Paulo, alikuwa anazungumzia imani kwa Yesu Kristo. Ndio maana Biblia habari njema anasema basi imani chanzo chake, imani huja kwa kusikia ujumbe, na huo ujumbe unahusu neno la Kristo. Kwa hiyo imani umekabidhiwa mara moja tu. Mwambie mwenzio. Kwa hiyo hauna tatizo la imani. Hauna ukosefu wa imani. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi. Kwa hiyo imani ulionayo wewe ni sawa na imani aliyokuwa nayo Petro, ambaye aliweza kufanya kiwete akatembea, kimvuli chake kikawa kinaponya watu. Una imani ile ile. Mwambie mwenzio, imani ulionayo ni sawa sawa na imani ya Petro, imani ya mtume Yohana, imani ya Paulo na imani ya watakatifu wote. Okay, wengine hawanielewi. Mwambie mwenzio, imani ulionayo ni kama ile ya TB Joshua. Labda mtanielewa. Unasema sasa kama ni hivyo, ya tofauti TB Joshua anatumia ya kwake, wewe ya kwako uitumii. Big difference. Okay. Sasa tupige hatua. Kwa hiyo imani unayo hauna? Unayo hauna? Okay, tena Galatia 2:16. Anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo unatumia imani ya nani? Una imani ya nani? Hebu mwambie mwenzio, una habari kwamba imani ulionayo ni ya Yesu Kristo. Mwambie mwenzio, imani yako ni matawi. Ubora wake ni ubora wa kiungu. Ndio maana imani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na Biblia inasema Kila kitolewacho kilicho bora kitokacho juu kinatoka kwa Baba wa mianga, si ndio? Every good gift and every perfect gift. Baba siku zote anatoa zawadi iliyo kamili. Kwa hiyo imani uliopewa ni perfect, ni kamili, haina upungufu, haina dosari, haina udhaifu, haina tatizo la aina yoyote. Hebu liingize hilo kwenye sukurubu ya kichwa chako kuanzia leo hii, kwamba imani ulionayo ni perfect, haina upungufu, haina udhaifu, yani iko kamili. Sawa? Sasa shida inakuja wapi? Kumbuka, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Shida ulionayo mpendwa ni kwamba imani yako hauitumii, hauiachilii. Na tukaona una milioni mfukoni, simu inauzwa 800,000, ukienda dukani alafu usitoe hiyo 800,000 uondoke na simu. Tuna mzee mmoja tulikuwa tunakaa naye kule Monduli miaka hiyo ya zamani, alikuwa anaitwa Mzee Hussein. Alikuwa na mabasi mawili, alikuwa na guest house, alikuwa na maduka, alikuwa sijui ana pick up, ana mashamba. Mzee alikuwa na hela. Basi moja wapo alikuwa anaendesha yeye. Kwa hiyo akitoka Monduli akija Arusha mjini, yeye ndo suka, yuko na Otingo. Wakifika stendi pale, anachukua themosi yake ya chai ya rangi na viazi vya kuchemsha, ndo anakaa anakula hapo. Tingo anaingia hotelini, anapiga roast hujawahi kuona. Yaani Tingo amependeza, ni mzee amekauka hujawahi kuona, yani anabania hela. Zaidi ya mara tatu yule mzee alishazimia, akapelekwa hospitali, walivyocheki upungufu wa chakula. Siku moja yuko na mwanae, akaambia mwanae twende nyumbani mara moja tukachukue sijui hela na nini na nini. Akaambia wala usizime gari, akaingia ndani. Kwani alitoka? Dogo amekaa kwenye gari anasubiri. Baadaye mzee anatolewa ameshakufa. Sasa ndo Wakristo wengi mlivyo. Kila siku una imani, ngoja niendelee kusikiliza, ngoja niendelee kusikiliza, ngoja niendelee kutafakari, ngoja niendelee kujaza, ngoja niendelee kujaza, ngoja niendelee kujaza, ngoja niendelee kutafakari, ngoja niendelee kusikiliza, ngoja niendelee kujaza, niendelee kujaza. Una faith overload lakini bado unaendelea. Hebu muulize mwenzio hapo vipi? Hey. Ngoja tuendelee. Okay. Wengine wanasema unajua mwalimu nakuelewa unachokisema mwalimu, lakini unajua lazima imani leo limejaa barabara chini. No problem, taratibu. Twende Mathayo mlango wa 17. Mitume wameshindwa kutoa pepo. Wanamuuliza Bwana Yesu, mbona sisi hatukuweza kutoa? Mstari wa 20. Yesu akawaambia, Bwana Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani, tafsiri ni mbovu, kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Kwa maana amin nawaambia, si ndio? Amin nini? Mkiwa na nini? Na imani kama nini? Punje ya haradali. Mtafanya nini? Mtauambia mlima huu nini? Ondoka hapa, uende wapi? Kule. Nao utafanya nini? Utaondoka. Wala halitakuwako nini? Neno lisilowezekana kwenu. Hasa Kiswahili nacho kinakuwa kigumu kigumu. Sikia kwenye Kizunyia anavyosema. Anasema in NKJV, and it will obey, it will move, and nothing will be impossible for you. Anasema if you have faith, nothing will be impossible nini? For you. Not to you, for you. For you. If you have faith. Kama una imani, hakuna ambalo litakuwa haliwezekani. Kwa maana nasema kama una imani, yote yatawezekana kwako. Hebu sema kama una imani, yote yatawezekana kwako. Kama na imani, maana yake ni kwamba yote yanawezekana kwangu. Kwa kuwa nina imani, yote yanawezekana kwangu. Kwa kuwa nina imani, yote yanawezekana kwangu. Sema kwa kuwa nina imani, yote yanawezekana kwangu. Think.
Sasa hapa amesema kama una imani kama punje ya haradali. Wengine hamjawahi kuona punje ya haradali. Nikusaidie kitu. Hapo ulipokaa, hebu pangusa hapo chini kidogo hivi kwenye sakafu kidogo tu hivi. Ushike kavumbi hapo. Kidogo tu, kidogo tu. Sawa? Kavumbi tu kidogo kapata. Umekapata? Kafanya kwenye mkono hivi. Unasikia hiyo inasagika sagika? Ndio punje ya haradali size yake ilivyo hivyo, hivyo. Hicho. Tunasikia kwa mbali hata kukisikia inakuwa ni ngumu. Si tulikuwa nazo pale Arusha, sema nimesahau tu ningezileta uzione. Kwa anasema hata ukiwa na kaimani kaduchu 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 kaduchu. Yote anafanya nini? Yanawezekana. Alafu wewe una imani ya Yesu Kristo. Alafu bado unasema sina imani, na pampu, na pampu, nakamua, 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 nakamua. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 8 nakamua, imani bado, nakamua naongeza. Sasa unataka ya kufanya nini? Maanake ungekuwa nayo hiyo ndogo kama vumbi, anasema inafanya mambo yote yawezekane. Sasa ngoja nikuonyeshe shida ilipo. Angalia Bwana Yesu anaposema. Tuko Mathayo 17, si ndio? Angalia anasema kwa maana amin nawaambia mkiwa na imani, si ndio? Sasa Kiswahili haileti utamu. Ngoja nikusomee kwenye lugha ya Kiingereza. Anasema truly I tell you. Sawa? If you have faith. Sema if you have faith. Anasema kama una imani. Sema kama una imani. Sema tena kama una imani. Na wewe unayo hauna? Unayo hauna? Unayo hauna? Kwa hiyo Yesu anakuchallenge, anasema kama una imani. Hebu mwambie mwenzio kama una imani. Na nikikuangalia naona unayo. Sasa tutarudi hapa. Amesema yote yanawezekana, si ndio? Kama una imani yote yanafanya nini? Mwambie mwenzio kama una imani, kama ambavyo unayo, yote yanawezekana kwako. Sasa tuanze darasa letu. Sikiliza. Imani, anasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa Kiingereza anasema faith is the substance. Yaani imani, substance, kusema substance kitu kinachoshikika. Mnakumbuka sayansi ya shule ya msingi? Kuna kimiminika, kuna yabisi na ile nyingine nini? Gesi. Tulikuwa tunaita gesi hivyo. Si ndio? Yabisi ndio hii substance. Kwa maneno mengine, imani ndio inafanya hiyo picha iliyoko kwenye akili yako ambayo umeitengeneza sawa sawa na neno la Mungu. Picha ipi? Kwamba picha inasema kwamba wewe ni tajiri sana kama alivyokuwa nani? Abraham. Kwamba wewe ni tajiri sana kama alivyokuwa nani? Isaka. Wa vitu gani? Biashara, fedha, dhahabu, digi, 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 digi. Kwa hiyo hiyo ndio picha ulionayo kichwani. Problem ni kwamba wengine mnasoma hapa bado hujaondoa nyasi kichwani. Jaribu pande huu. Nasema hivi, wengine mnasoma hapa hamjaondoa nyasi kichwani. Okay, sijasikika. Ngoja nisimame katikati. Yaani ni hivi, wengine mnasoma lakini ukifumba macho hivi unaona kanyumba kako katembe, baskeli yako hapo nje na lile panga ambalo umelinunua mwaka ndani 89. Yaani umelinoa mpaka limekuwa kama kisu. Si akili yako imeshindwa kuona sawa sawa na Mungu anavyokuona. Yaani ukijitahidi ukiweka upako uliopitiliza, yani unatoyo. Okay. Kwa sababu gani? Imani ndio inafanya hiyo picha iliyoko kwenye akili yako ambayo umeitengeneza sawa sawa na Mungu alivyosema. Kumbuka sasa ukisoma neno unatengeneza nini?
Picha, ile picha inaambatana na matarajio yenye nini? Yenye shauku. Kwa hiyo imani ndio inafanya hiyo picha itokeze katika damu na nyama. Hicho kinachoonekana kwenye akili yako kusikoonekana ije katika damu na nyama kunakoonekana. Okay, sijaeleweka. Tuende taratibu, turudi kwenye mfano wetu wa hela. Nilijua sitamaliza, nimejaribu kuongeza na muda. Sikiliza. Nyumba. Wangapi ambao kuna kitu kinaitwa ramani ya nyumba? Si ndio? Kwa hiyo mtu anasema bwana nataka nyumba ya gorofa. Aha, gorofa nyumba ngapi? Nataka iwe na vyumba visita bwana. Sebule sijui iwe hivi, sijui na ya kulia hivi, jikoni hivi, sijui iwe na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mchora ramani akishakusikiliza anachora ile ramani. Pu, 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 pu. Anakuja anakuonyesha. Ndio kama hivi anaanza kuelezea. Si ndio? Na anavyokuelezea maana yake ni kwamba unaangalia, unafananisha picha ulionayo kwenye akili yako na kile anachokuambia. Anakuambia hapa itakuwa dining, hii sehemu ya kulia chakula itakuwa upande huku, sebule itakuwa upande huku, alafu jiko litakuwa upande ule kule, alafu huku juu kutakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo unajaribu, lazima utumie akili yako kuona hicho unachoambiwa. Unatengeneza picha. Sawa? Baadaye unakubali. Unaanza kumwambia mtu nataka kujenga nyumba vyumba 6. Si ndio? Itakuwa na sebule 2. Watoto wangu wanafanya vurugu sana. Moja ya kwao, nyingine ya kwangu. Si ndio? Nyumba ya wageni, chumba cha wageni kulala naeka nje, kitakuwa sijui lelelelelele, si ndio? Wakati unamuelezea huyu mtu anapokusikiliza, anafanya hii, haoni unachokiona wewe. Sawa si sawa? Kwa hiyo ile picha imechorwa kwenye karatasi, sawa? Sawa? Okay. Vitu vya kujenga ile nyumba viko wapi? Viko duniani. Tunakubaliana? Si ndio? Simenti iko wapi? Matofali yako wapi? Kigae kiko wapi? Hii size sijui kigae cha chini kiko wapi? Mbao, mawe ya kujenga nyumba, nondo, misumari. Okay, swali. Hivyo vitu vilivyoko duniani vinatokaje huko vije hapo kwenye huo uwanja? Vinatokaje huko madukani, huko mtaani, labda vingine unavitoa China, sijui vingine unavitoa wapi, vije hapo site kujenga hiyo nyumba, vinakujaje? Nini kinasababisha hivyo vitu vije? Nini? Pesa. Nini? Pesa ndio inasababisha hicho ulichokichora kwenye ramani kiwe halisi, substance. Bila mshiko itabakia kuwa ndoto tu. Ukiwa na hela una uhakika sasa kwamba kile ambacho nimekuwa nikikiota kitafanya nini? Si ndio jamani? Na kwa maana hiyo unaanza kutumia hela kazi ya ujenzi ifanye nini? Okay. Tukaona kwamba imani ni kama hela. Kwa hiyo kinachokupa uhakika hiyo picha ulionayo kichwani, hiyo ramani, kwamba itakuwa halisi katika damu na nyama ni nini? Ni imani, si ndio? Kwa sababu fedha ndio inayokupa uhakika hiyo ramani iliyochorwa itakuwa halisi. Si sawa ama si sawa? Kwa hiyo imani nayo ndio inayokupa uhakika hiyo picha uliotengeneza katika akili yako itakuwa halisi katika damu na nyama. Ni imani. Lakini hiyo pesa kama umeiweka benki tu, huiachilii ikaenda dukani, haiachilii ikaenda kwa fundi, ikaenda kwa vibarua, hiyo nyumba inajengeka? Utabakia una ramani na una hela benki na nyumba hauna. Kama ambavyo wengi wenu mko hapa, mna ramani, mna hela kwenye account, mna imani, lakini huna cha kuonyesha zaidi ya ramani. Mbona kama mmenigomea leo? Sieleweki. Yesu wangu. Acha kusema mmekaa kimya kama mmemwagiwa na. Okay. Amesema ukiwa na imani yote anafanya nini? Ngoja nikwambie. Jana natoka Mbeya, nimeshuka hapo airport. Niliposhuka airport nikakuta kuna mgari umeandikwa VIP. Maana yake ni kwamba kuna kigogo yuko kwenye ndege hiyo anasubiriwa apakiwe ili apelekwe kule VIP. Alafu nilipotembea nikasema na mimi nimechoka kupita na nani na wachovu huku kila siku nitaendaga VIP.
Alafu likaja wazo chap, siku hizi VIP kibali mpaka kitoke Ikulu ama sijui wapi, wizara ya nini sijui ya mambo. Yaani sio kama zamani. Zamani ilikuwa tu washikaji shikaji huku chini, unapewa passport ya VIP, unapita VIP. Hela yako unalipia. Siku hizi mpaka upewe hicho kibali cha kupita VIP ni issue. Kwa hiyo likaja wazo utapitia wapi? Alafu nikakumbuka, nikasema mimi ni mbarikiwa wa Bwana, nimejaa kibali cha upendeleo. Kama sherehe zinabidi zibadilishwe ili nipite huko zitabadilishwa. Alafu nikaenda zangu. Naona mnavyofikiri sasa. So unaona jinsi mnavyowaza. Si, ghafla imekuja kwamba haiwezekani, lakini nikakumbuka kwa kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana, nina kibali cha nini? Cha upendeleo. Kama sheria na taratibu inabidi zibadilishwe ili mimi nipite VIP, ndivyo itakavyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu anasema ukiwa na imani yote yanafanya nini? Yanawezekana. Kwa hiyo nikatoka pale nikiwa na tabasamu nikijua kwamba muda wa mimi kupita VIP hauko mbali sana. Naona hamtaki tena. Sasa shida kwenye akili yenu inavurugika. Maana unawaza unasema sasa utapitaje VIP wakati wenyewe umekuja kwenye economy? Ungekuwa hata uko kwenye business class kwanza, si haiendagi hivyo. Wewe taka kile kikubwa, haya madogo madogo hapa yatarekebishwa wenyewe. Wewe siwezi nikapitia VIP afu nije kwenye economy. Watu wataki tena, okay, haina shida. Sasa kama una ramani na hela benki na hauachilizi ile hela, nyumba haijengeki. Kwa kama na wewe una picha sawa sawa na kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe, usipoachilia imani yako, hicho kitu hakitoki kwenye akili yako kuja katika damu na nyama. Kitabakia kuwa hadithi nzuri. Kila siku itakuwa ni mipango. Kila siku kutana na mtu utamhadithia, utamwambia aisee, napanga kufanya hivi na hivi na hivi, aisee bwana, napanga kufanya hivi na hivi, aisee. Yaani kuna kazi moja ya UN bwana, nitakuja kufanya kazi tu UN siku moja bwana. Na si hujaachilia imani, unaeleza matamanio yako. Kwa nini usianze kutoa okay. Sasa tumalizie. Luka 17 mstari wa kwanza. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. 2. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Biblia yako inasema hivi. Mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Sawa? So unajua kuna wengine kuwasamehe inabidi uongezewe imani. Bwana tuongezee imani. 5. Mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. 6. Bwana akasema. Kwa hiyo mitume wanasema, Bwana Yesu, hili unalolisema imani tulionayo ni kidogo, tuongezee. Bila kutuongezea imani hapa, kusamehe 7 mara haiwezekani. Tuongezee imani. Mstari wa 6. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungefanya nini? Ungewatii. Sawa? Kama ungekuwa na imani. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja uanze kunielewa. Anasema kama, anaambia ninyi hamna tatizo la imani, hamna upungufu wa imani. Tatizo mlionalo ni matumizi ya imani. Imani mlionayo hamtumii. Kwa hiyo anawaambia namna ya kutumia imani, anasema kama ungekuwa na imani ungesema. Mwambie mwenzio imani inaachiliwa kwa kusema. Mwambie tena imani inaachiliwa kwa kusema. Si imani, ngoja nikwambie, kila neno unalotamka lile neno limebeba imani. Kama ambavyo unaingiza mkono mfukoni unatoa hela, ama unakwenda benki unampa sijui mtu wa counter kadi alafu anakupa hela. Kwa hiyo imani nayo inabebwa na maneno. Maneno yako yanaweza akawa yamebeba imani, ama maneno yako akawa yamebeba kutokuamini. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema kama mngekuwa na imani mngesema. Mwambie mwenzio kama una imani utasema. Okay, ngoja nigeuze. Labda haijakaa vizuri. Mwambie kama una imani utatoa tamko. Rudia tena, mwambie kama una imani utatoa tamko. Rudia tena. Rudia tena kwa kumaanisha.
Swali, imani unayo hauna? Unayo hauna? Kwa hiyo tunaona mara ya kwanza Bwana Yesu anasema hamna tatizo la imani, hamna upungufu wa imani. Shida ni kwamba hamtumii imani. Kama una imani utatamka, kama una imani utasema. Na tumeona kwamba mimi na wewe tunayo nini? Imani. Tulichopungukiwa nini? Ni kutoa tamko. Ngoja nikupe ushahidi wa pili. Turudi kule kule kwenye Mathayo 17. Mstari ule wa 20. Si ndio? Akawaambia kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani yenu. Si ndio? Kwa maana amin nawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali mtauambia, mtasema, si ndio? Kwa Kiingereza anasema if you have faith you will say. Kama una imani utafanya nini? Utasema. Kwa hiyo kwa mara ya pili anatupa uthibitisho, anasema kama una imani utafanya nini? Utasema. Imani unayo hauna? Twende 21. Mathayo 21 mstari wa 21. Yesu amelaani mtini umenyauka, mitume wanashangaa. Mathayo 21 mstari wa 21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia mkiwa na imani, kama una nini? Una imani. Msipokuwa na shaka mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia. Kwa kila mara anapozungumzia imani anasema lazima ufanye nini? Useme. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Kama una imani lazima ufanye nini? Useme. Tunaelewana? Eh? Kwa hiyo imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Sasa kumbuka, imani ndio material. Kama ambavyo fedha inasababisha mambo yaje, imani ndio inasababisha material yaje kazini. Kwa hiyo bila wewe kusema, hivyo vitu haviwezi kuhama na kuja. Sieleweki bado? Eh? Warumi 10 mstari wa 6 anasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani inasema. Kwa hiyo imani inafanya kazi kwa nini? Kwa kusema. Imani inaachiliwa kwa kufanya nini? Kwa kusema. Si ndio? Wakorinto wa pili 4:13 anasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twafanya nini? Twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo shida iko wapi? Sehemu mbili. Moja, hatujaenda kwenye kitabu kusoma na kujua nini ni haki yetu. Alafu mbili, hatujafanya maamuzi ya kuzungumza sawasawa na vile ambavyo imesemwa kwenye kitabu. Ha? Sio? Kwa hiyo huna upungufu wa imani, huna tatizo la imani, tatizo ulilonalo ni hutaki kutumia hiyo imani. Nakumbuka wimbo mmoja wa zamani, ingawa hufai kuimba kanisani. Che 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 unapenda penda dezo Bwana wewe yatakushinda. Na wimbo. Ndio hivyo Wakristo, che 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 unapenda penda dezo. Si hutaki kutumia imani hapo, unategemea vitu vije, vitakujaje? Soma Biblia, angalia Mungu anasema una nini, unajua ninavyo katika ulimwengu wa roho. Kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu wa damu na nyama uliumbwa kwa neno la Mungu. Tunakopata picha. Hata vitu vinavyoonekana katika damu na nyama vikatokana na vitu visivyoonekana. Visivyoonekana vipata wapi? Kwenye neno. Nikishaona naanza kusema vile ambavyo nataka iwe. Sema vile ambavyo nataka iwe. Si ndio? Tumalizie na Marko 11. Nimebakiza dakika 4. Marko 11 mstari wa 23. Nasoma Biblia habari njema. Sikia kitu ambacho Bwana Yesu alisema. Na muda umeisha ati. Yep. Hallelujah. Anasema hivi, Biblia habari njema. Nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo.
Sema vile ambavyo unataka iwe. Wewe unataka iweje? Unataka iweje? Mwanamke mwenye tatizo la damu akasema, si ndio Biblia inavyosema hivyo? Akasema moyoni mwake, nitakwenda nikishika mavazi yake tu nitafanya nini? Nitapona. Alafu akaenda kufanya sawa na alivyosema. Alipata kupata. Sasa wengine unajua sijui mnakuaje? Si imani umepewa wewe uitumie, wewe ndio unayeamua, una seti agenda. No, maombi mengine nafanyaga nasema okay, nitaingia katika maombi siku 3. Mwisho wa siku 3 hichi ninachokitaka kitakuwa. Alafu nachukua hatua naingia kwenye maombi. Nikimaliza baada ya siku 3 najua kwamba najua lazima kiwe, kwa sababu nimeachilia imani yangu. Okay. Anasema lakini sasa unajua Mungu huwezi kumungu. Si, sikiliza. Hamna lolote ambalo unalitaka sasa hivi ambalo Mungu ataingia kazini. Hakuna. Alishaingia kazini miaka 2000 iliyopita. Baada ya hapo akaweka nguvu ya ufufuo ndani mwako. Unapoachilia imani yako, hii nguvu ya ufufuo iliyoko ndani mwako inaenda kusababisha hivyo vitu vije vitimie. Kwa hiyo wewe ndio bosi, utaamua unataka vije muda gani. Ukitaka kazi ije mwezi huu itakuja mwezi huu. Ukitaka kazi isije lini haitakuja lini, kama ambavyo umekuwa unaisubiria haikuja lini. Kwa sababu gani? Hujaamua unaitaka lini. Unasema Mungu amua. Kwani yeye ndiye anakuja kufanya kazi? Ha? Nakuuliza yeye ndiye anakuja kufanya kazi? Oh, Mungu nataka biashara, naamini utanipa biashara, nakushukuru kwa ajili ya biashara. Oh, haleluya kwa ajili ya biashara. Unaitaka lini mwanangu? Oh, Mungu amua tu. Lakini mimi nakaa mbinguni, unakaa duniani. Najua Mungu, lakini nisaidie kuamua tu. Nataka mwanangu wewe uamue nikupe kazi. Mimi siko tayari kuamua bado. Naendelea kusubiria tu Bwana. Naendelea kusubiria tu Bwana. Unataka hiyo kazi lini? Okay. Jamani, very simple. Okay. Yesu ameenda nyikani, amenyenyua macho, watu zaidi, wanaume zaidi ya 5,000, wanawake na watoto labda watu 20,000. Wamekaa naye siku 3. Hawa watu wana njaa. Walikuwa wanatakiwa wapewe chakula lini? Saa hiyo hiyo wakati wana nini? Wana njaa. Walipewa hawakupewa? Okay, twende nyikani. Unaona Waisraeli wana kiu ya maji, wanalalamika, wanamtukana Musa, wanamsengenya Mungu. Walipewa maji hawakupewa maji? Walikuwa kwenye imani? Walikuwa kwenye imani? Walipewa sawa sawa na nini? Na maneno yao, tunataka nini? Maji. Wakasema tunataka nyama, tunataka nyama, tunataka nyama. Walipewa nyama hawakupewa? Mungu akasema ikawa. Alafu fa nini? Akaona. Wewe unataka hiyo hela lini? Si, unaitaka hiyo hela lini? Kama una uhakika kwamba hiyo hela ukiitaka, labda unaitaka kesho ama unaitaka leo, na kuhakikishia utaenda kwenye maombi. Utaenda mahali uachilie imani yako. Na ukiachilia unaachilia ukimaanisha kwamba najua nimeachilia lazima ije. Sikubali jibu jingine lolote zaidi ya hicho nilichosema. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema yale ninayoyasema. Angalia Marko 11:23. Na waambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka kajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sasa kama imani inaachiliwa kwa maneno, na imani ndio inafanya vilio katika ulimwengu wa roho vitokeze katika damu na nyama, what do I do? Nitakwenda nitajifungia mahali, nitaanza kusema kile ambacho nataka kukiona katika damu na nyama. Nitasema tena na tena na tena na tena na tena. Naona mnielewi? Si ndio? Ni kama vile nimeenda dukani nanunua kitu. Nampa 10,000, anasema bado. Nampa 10,000 tena, anasema bado. Nampa 10,000 tena, anasema bado. Safari nampa 20,000, anasema bado haijafika. Nampa laki, anasema bado haijafika. Naendelea nampa 50,000 tena. Nampa ikifika 300,000, anasema imetosha.
Amen. Amen.
Sawa si sawa?
Sawa.
Kwa hiyo na wewe unapoanza, inawezekana imani unaachilia ni kidogo. Sema, unaachilia. Alafu sema tena, alafu sema tena, alafu sema tena. Kumbuka kila unavyosema unaachilia nini? Imani. Imani ni force. Ndio fedha unaachilia inavuta material. Kwa hiyo inaleta vitu vyote ili kile unachokiona kitokeze katika damu na nyama.
Amen.
Hela haiko mbinguni my friend. Hela iko hapa duniani. Na iko kwa watu.
Kwa hiyo unapoachilia imani yako ikachanganyika na nguvu ya ufufuo iliyoko ndani mwako, anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko nini tuyaombayo au tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu nini ya ufufuo inayotenda kazi wapi? Ndani mwetu. Kwa hiyo sema, sema vile unavyotaka iwe, sema tena, sema tena, sema. Ikitosha, kuna namna ambavyo ndani mwako utajua kwamba imetosha. You will know, utajua, utajua. Okay, tena taratibu. Nani amewahi kupata taarifa mbaya lakini ukawa umejua hiyo taarifa mbaya kabla hujapata taarifa mbaya? Sijaeleweka. Umeamka asubuhi alafu kuna namna ambayo unasikia kwamba kuna taarifa mbaya inakuja, hujui nini, unasema Si ndio? Unaambia mwenzio mimi sijui kuna nini lakini Kuna, si ndio? Alafu baadaye unapigiwa simu unakuja unaambiwa sasa kuna hivi na hivi na ndio ile. Kuna namna ambayo umewekewa kujua. Kwa hiyo na wewe unavyosema, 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 unaachilia imani yako, unaachilia imani yako, unaachilia imani yako, unaachilia imani yako. Ikifika ya kutosha kuvuta hiyo.
Amen. Amen.
Sawa si sawa? Sawa si sawa?
Samahani Pastor, ninahitaji msaada kwenye hilo eneo kwa sababu ifika pahali kama andiko linavyosema msimie makuu. Kweli unatufundisha tuna hata kama imani ikiwa imelala inaamka inakuwa na nguvu zaidi. Sasa unafika mahala wakati unaachia unaingia kwenye ile hali ya condemnation, labda pengine utakuwa kama wana wa Israeli kuomba nyama na nini wakapewa afu wakapondeshwa roho zao. Kidogo nahitaji msaada hapo.
Israeli kilichofanya Mungu akawalabua kwenye nyama ni kwa sababu walikuwa wananungunika, wanatukana, sio kwa sababu walitaka nyama. Wewe umenungunika.
Sijanungunika.
Na hivi vitu wala usianzie. Anzia kwenye kodi ya nyumba, anzia kwenye mtaji uongezeke. Just start somewhere. Kwenye ada za watoto. Kama unakaa kwenye nyumba ya chumba kimoja, anza kuexercise imani yako, fanyia kazi imani yako, uende kwenye nyumba ya vyumba viwili, vyumba vitatu. Anzia somewhere, nenda ukikua mdogo mdogo, uone uaminifu wa Mungu, uone jinsi imani inavyotenda kazi. Then utaongeza.
Amen.
Nani ananielewa? Ya naweza nikaamua nataka stadium sasa hivi. Oya, nitaipata lakini itachukua muda gani? Ndio maana nasema wewe muangalifu. Nikitaka stadium sasa hivi, moyo wenyewe unaanza kuninyuka. Inasema Huruma Gadi kweli wewe hamnazo unavuta. Unataka stadium wakati sasa hivi hata ukumbi wa watu 1000 umeshindwa kujaza watu. Si.
Amen.
Vitu vingine ni common sense tu. Ila nenda kaanze kusema, sema vile, sema sawa sawa na neno la Mungu unavyosema. Hivi una habari hayo yaliyosemwa humo? Mungu aliyasema kwa imani. Na yeye ana uhakika atatimia. Kwa hiyo wewe ukikubaliana naye kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu, jambo litafanya nini? Sema kile ambacho unataka. What do you want? Usiseme kile ambacho unacho, hicho unacho, sema kile ambacho unataka. Kwani ambaye hajui umechapika ni nani? Ndugu zako wanajua, rafiki zako wanajua, panya wa nyumbani kwako wanajua, sisimizi, mende wote wanajua. Kwani usiseme vile ambavyo unataka iwe? Ha?
Amen.
Mbona hamtaki tena? Hallelujah. Naeleweka sieleweki? Kwa hiyo shida tulionayo ni kwamba imani tunayo, sema hatuachilii. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze matamko ya imani kwamba Mungu wangu amenijaza kila kitu ninachohitaji sawasawa na wingi wa utajiri wa katika utukufu wake. Katika jina la Yesu Kristo natamka kodi ya nyumba umelipwa, natamka ada ya shule umelipwa sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yesu alikuwa maskini ili mimi tajiri. Umaskini toka katika jina la Yesu Kristo. Una nafasi katika maisha yangu. Unarudia tena na tena na tena mpaka inaondoka. Unasema lakini Yesu alitamka mara moja tu ikawa. Wewe sio Yesu. Kwani hujui unapokaa? Unajua saa nyingine Wakristo mna makidai sana yani. Lakini unajua ukiwa umelogo kwenye akili yako ndivyo unavyowaza, unawaza vibaya. Yaani ukieleza unakaa hapo na nyang'ana unasema lakini Yesu alitamka mara moja tu. Okay, yes, mara moja tu. Wewe sio Yesu. Kwani ukiamka kwenye kioo hujijui, ukijiangalia?
Wewe itakulazimu utamke tena na tena. Why? Kwa sababu imani yako haujaidevelop, haujaijengea misuli. Imani yako bado iko dhaifu. Na unajua wakati gani sasa imetosha? Simple. Yesu alisema, neno linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Lakini Yesu anasema ukiwa na imani kama punje la haradali, mangapi yanawezekana? Yote yanawezekana. Kwa hiyo nitakapoanza, wakati natoa matamko natokea kwenye kuona haiwezekani, nitakapofika nikaona inawezekana, jua imetoka hiyo. Jamani, vitu ni very simple, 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 simple. Na ukishafika hapo ukaona pia imewezekana, na kuhakikishia wala siku tatu hazivuki. Hicho unachokitaka kimekuja. Kwa hiyo itakulazimu saa nyingine wakati wenzio wamelala wewe upige msuli. Kwa nini msuli? Na Biblia inasema hivyo. Lakini walitoka kwenye neema ya mjomba. Anasema sisi tunaoamini tunaingia katika hiyo rest. Waibrania 4 mstari wa 3. Kweli si kweli? Alafu mstari wa 9 na wa 10 anasema, mstari wa 10 na wa 11 anasemaje? Anasema wale waliopokea ile pumziko wameingia katika kustarehe kama ambavyo Mungu alistarehe katika kazi zake mwenyewe. Basi na tufanye bidii, let us labor to enter into that rest. Rest maana yake ni kwenye imani. Fanya bidii kuingia, maana yake mwanzo una kioro. Kama mwenye nyumba ama kwenye ada ya mtoto anakuambia kesho tunamfukuza mtoto shule, unadhani utakaa umetulia sasa hizi? Kwa hiyo dawa yake nini? Badala ya kukaa kulia, unasema siwezi kula chakula. Chukua ukiri wako, tengeneza matamko yako, jifungie ndani, anza kubamiza hiyo kitu. Neno linasema Mungu amekujaza kila kitu sasa na wingi utajiri wa utukufu wake. Sio hadithi, huo ndio uhalisia. Neno linasema kama alivyokuwa na Isaka ndivyo yuko na wewe sasa hivi. Na amekuja ili akubariki, akuzidishe. Isaka akawa tajiri sana. Kwa hiyo najua kabla sijawa tajiri, lazima niwe na utoshelevu jamani, simple mathematics. Ama si ndio? Kabla sijawa na utele lazima niwe na nini? Na utoshelevu. Na utoshelevu ni pamoja na kulipa bili zangu. Kwa hiyo naanza kuichuchumalia pale mpaka inaeleweka. I wish I could. You know, elezeje yani? Lazima uwe serious. Ndio maana anasema fight the good fight of faith. Pigana vita vizuri vya imani. Why? It's not easy kama unavyofikiri. Lazima ufike mahali useme enough is enough. Hii wiki yote I don't care kama nitakuwa naamka saa 10 alfajiri mpaka saa 1 kamili, nitakuwa naamka saa 8 saa 9 usiku, ndicho nitakachofanya. Nitaendelea kusema kile ambacho nataka, nitasema, nitasema, maana yake naachilia imani yangu, na imani ndio material, ndio force inayosababisha hicho kitu kidhihirike. I'll say it again and again and again and again and again mpaka kidhihirike. Yeye Mungu alisema mara moja. Super. Wewe unajua nimejaa kutokuamini kiasi gani humu ndani? Imeeleweka? Kwa hiyo shida iko wapi? Imani tunayo, sema hatutumii. Kwa hiyo natarajia leo ukatumie. Wote mnaosema mnajenga, mnajaza imani, mnajaza, stop it. Nenda kaachilie. Na wala sio lazima una masentensi 1000. Tafuta moja tu. Anasema baraka ya Bwana inatajirisha. Si ndio? Wala haichanganyi huzuni nayo. Baba asante, baraka ya Bwana inatajirisha, wala haichanganyi huzuni. Kwa kuwa baraka ya Bwana inatajirisha, natamka kwamba ada ya watoto imelipwa, kodi ya nyumba imelipwa, mtaji umekuja. Si, narudia tena na tena na tena. Namshukuru, natoa tamko. Namshukuru, natoa tamko. Namshukuru, namsifu, natoa tamko. Nini? Anasema zungumza na mlima wako, zungumza na tatizo lako. Bili, nakwambia umelipwa katika Yesu. Nasema siwezi kuzungumza na nini? Yesu alizungumza na mti, akazungumza na maiti, akazungumza na bahari, akazungumza na upepo. Unasema it makes sense. Yeah, najua ina make faith. That's the only way. Otherwise ibilisi atakudanganya, utakuwa una passive faith. Na watu wengi walio kwenye neema wana passive faith, wanakaaga wanasubiria one day yes kama mateja. No, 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 no. Kuwa aggressive my friend. Imani kazi yake ni kupokea nini? Yale yote ambayo Mungu ameshafanya kupitia neema yake. Lakini anasema fight the good fight of faith. Pigana vita vizuri vya nini? Vya imani. Maana yake imani yako ndio inapitia kwenye nini? Kwenye majaribu. Try it. Yesu ni Bwana.
Naomba niishie hapo.